Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo tuko na wenzetu kutoka Nilkat ambacho ni kiwanda cha chokaa na chumvi ambacho kiko Tanga, lakini pia na Babs Charities ambao wako hapa Dar es Salaam, na tunawashukuru kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunawashukuru sana kwa mchango wao wa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuchangia huduma za matibabu kwa wagonjwa wa korona nchini. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakushukuru sana pamoja na katibu na wanajumuiya wote wa Babs Charities. Kubwa ambalo nataka kulisisitiza ni kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Sio lazima utoke tu kama huna ulazima wowote wa kutoka nyumbani kwako kwenda mjini au kukaa vijiweni, ni bora tu usiende, kwa sababu ndio unajiweka katika hatari ya kupata virusi vya korona. Kwa hiyo kubwa, watu waende mashambani, watu wafanye kazi zao za biashara, watu waende ofisini, lakini jiulize kabla hujatoka nyumbani kwako, je, ni lazima mimi leo kutoka nyumbani kwangu? Na tunamshukuru sana mzee wetu Rashidi Ahmed ambaye kule Tanga sisi tunamuita mzee Liemba kwa mchango wao wa shilingi milioni 200 kuchangia matibabu ya wagonjwa wa korona nchini. Kwa hiyo tunawashukuru sana na nitafikisha salamu zenu za kutuunga mkono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tumekutana na hapa Mheshimiwa Waziri na tunawakilisha jumuiya Babs Charities. Tumeshirikiana na group ya Nilkanth Group ambayo iko Dar es Salaam na Tanga, na sisi Babs Charities tunasaidia nchi yetu na tuta pledge hiyo milioni 200 na tuta hata mbele ya safari kama kuna matatizo tupo tayari kujiunga na serikali. Mheshimiwa Rais anafanya bidii na Waziri Mkuu pia anajipeleka, na tunaomba wenzetu wengine mjitolee, kwa sababu hii janga ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo hata wenzetu wengine kama kuna jumuiya zingine zije mbele na tujitolee, tuwasaidie Watanzania wenzetu tutoke humo.
Kiukweli tupo katika wakati mgumu kidunia na katika nchi yetu, lakini hii ni mitihani. Kitu kikubwa ni kushirikiana na serikali katika kupambana na janga hili lililotukuta, lakini muhimu zaidi ni kupeana elimu katika familia na katika makazi na kuisapoti serikali kwa hali moja au nyingine. Sisi kama Nilkanth Group na Babs tuko pamoja katika kuiunga mkono serikali yetu kupambana na janga hili, na tumechangia leo kiasi cha milioni 200 na tuna imani tutaendelea kushirikiana zaidi na serikali.